Another beautiful week tena tunakutana kwenye ENewz ya East Africa TV.
TV.
Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy.
Sam and Suzy.
Yeah, kwenye ENewz.
Ah, yeah. Asante sana kwa ambao wanatazama show right now and you be like, ah, my two favorite people are on TV.
Yeah.
Yes, ni time ya ENewz of course, ile habari zote kutoka Bongo na nje ya Bongo unazipata.
Yes, pia asante sana kwa Timeless Salon kuanzia Jumatatu hii mpaka itakapofika Ijumaa. Wao ndio unakuta wanasimamia mpango mzima wa muonekano wangu. Ukiangalia makeup yangu, ukiangalia kucha zangu, Zuma Nails.
Yeah. Kuna mtu leo amefanya manicure, sijui ndo pedicure, sijui ndo nini, ikiwa hiyo basi full kujishaua.
Zimekaa Sana tu. Bwana, wanapatikana pande za Sinza Mamaga. Pia wewe unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, kote huko wanapatikana kwa jina moja tu la Timeless TZ.
True that, of course, usikose story tofauti kutoka Bongo. Steve Nyerere amejibu ile mikwara ya TID from the TOB.
Bora mimi panya kuliko yeye paka.
Khadija Kopa naye anasema kwamba wanawake wathaminiwe.
Kabisa.
Sisi wenyewe tuna uwezo wa nguvu na kila kitu.
Mi bado.
Hata wewe pia Morapa nini?
Harmorapa hajafanya bado mambo. Hamo, you have to do something.
Hamo anabidi atishe.
Yeah.
Anyway, hii ni ENewz ya East Africa TV KKM kutoka katika mitandao.
Katika mitandao. Yo.
So of course bado tuko kwenye Simba na Yanga, tunaangalia zile clips baada ya Yanga kufungwa, jinsi gani shabiki wa Simba alivyokuwa anashangilia au ambavyo watashangilia. So of course huyu jamaa anasema kwamba yeye ni shabiki mkubwa wa Simba, ila ameamua tu kuigiza hivyo. So tumtazame katika hii funny video ambayo tumekutayarishia katika KKM kutoka katika mitandao.
Toka katika mitandao.
Security! Soporazi! Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua kwenye timu ya Simba, nimekuja na maua Mavugo na Kichuya, nimekuja na maua yo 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 yo, nimekuja na maua Soporazi. Simba dam dam.
Yes, na
Asante sana kwa kutuangalia na kutufuatilia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Bwana, sasa hivi kama kawaida ni time ya mastori ya town, town, town.
True that.
Panya, panya, panya. Nani kamwita mwenzake panya leo kwenye news? Oh my God.
Of course baada ya Steve Nyerere kumuita TID panya na kwamba kuna kiasi fulani cha pesa alipokea ili kujitangaza tu rasmi kwamba yeye anatumia dawa za kulevya. Of course TID naye alijibu na kusema kwamba Steve, unaishi kidananda sana, unaishi kiujanja ujanja sana.
Kiujanja ujanja.
Of course akathubutu kusema kwamba akizidi kumuongelea atamfikisha mahakamani kutokana na kauli ambazo Steve alikuwa anazitoa dhidi ya TID hazikuwa za ukweli kwa mujibu wa TID.
Yeah.
Of course tumezungumza pia na Steve Nyerere ambaye yeye anasema kwamba TID aache kumpiga vizinga pale ambapo wanakuwa wanakutana. So tumeweka TID hapa, Steve Nyerere hapa, wanayamaliza mambo yao.
Kwa hiyo
Hii ni ENewz.
si hatumo.
Hawezi akaomba msamaha watu wengine alafu mimi nasema eti mimi mpumbavu, mimi nimepewa milioni 2. Hakikisha, yaani nataka athibitishe mbele. Nimepewa hizo hela muda gani, saa gani, na mheshimiwa, bwana mheshimiwa ulinipa yeye nani Steve Nyerere, the comedian guy, anasema eti
Makonda.
don't disrespect my RC and disrespect me on the same time. Hilo ni tatizo.
Siwezi kubishana na TID, mtu ambaye akiona gari langu analikimbilia apate chochote kitu. Kwa hiyo nikianza kubishana naye, yani nitakuwa napoteza muda. Umeshanielewa? Nitakuwa napoteza nini? Napoteza muda. Alafu mimi na TID ni kama vidole, kuna kikubwa, kuna kidogo. Yeye wakati wake ulishapita. Umeshanielewa? Umeshanielewa? Yeye wakati wake ulishafanyaje? Ulishapita. Ni wakati wa Steve, lazima ajenge heshima.
Huyu ni mtu hatari sana. Kwanza nakupa kitu kimoja. Steve Nyerere sio star kwangu. He's a mouse. Mouse. Yaani ukimwangalia kwanza he's a mouse. To me, mimi have been doing this talent na nimejijengea umaarufu kutumia kipaji changu. Sio kupitia uongo uongo, udananda, sijui umbea umbea, kuongea huko. Sijafanya hivyo. I've been working very hard to make this name. Huwezi kuniambia mimi, no, wait a minute.
Lakini anasema
Huwezi kuniambia mimi eti nimepewa milioni 2 sijui. Unanidhalilisha mimi nione kwanza unanihatarishia maisha yangu huku mtaani. Mimi naonekana snitch, nimewasnitch wananchi, nimepewa milioni 3 kujiconfess pale. Mimi why should I milioni 2 kwa maisha yangu? Wewe unafikiri milioni 2 na maisha yangu kipi bora?
Alichonifananisha na panya nimependa kwelikweli. Tena namsifu na namwambia congratulations top, kwa sababu umenifananisha na mtu mjanja mno. Panya ndo maana kajengewa mitego. Kwani wewe umejengewa mitego? Panya ana mtego kabisa na unauzwa kabisa mtego wa panya.
Sumu ya panya, kwa sababu panya ni mjanja mjanja. Kwa hiyo na panya ujanja wake ule akifanikiwa, inakuwa ni hatari. Panya anaweza akakunyima raha usilale na mkeo ndani. Panya anaweza akakunyima raha usikae vizuri kwenye makochi yako. Ukisikia huku yupo katokea huku katokea, huyo ni panya. Kwa hiyo mimi nasema kwamba bora mimi panya kuliko yeye paka ambaye anasubiri atengewe yale. Kwa hiyo mimi nafurahi sana, nafurahi sana kwa ile alionitamka, kanitukana kiutu uzima, kanipa sifa, kanisifia kiutu uzima. Mimi napenda nimpe pongezi Top kwa kunisifia kiutu uzima kwamba ni panya, mtu mjanja mjanja, mwenye uwezo wa ujanja na uliomfanikisha. Alafu mimi huwezi kunifanisha na Top. Nilisema katika ile ndani yangu kwamba nyuma na familia na watu. Emjiulize tu, yeye ana familia na mimi nalipa kodi, yeye yuko nyumbani. Umeshanielewa?
Yeye yuko nyumbani wapi?
Home, umeshanielewa bwana?
Home unamaanisha nini?
Utaelewa tu. Yeye yuko home, mimi nalipa kodi, mimi na majukumu, mimi nalipa ada za shule,
Kwamba TID halipi kodi?
Yuko wapi? Umeshanielewa bwana? Mimi nalipa mafuta, sio kimafuta. Kimafuta unamaanisha unacho kimoja. Nalipa mafuta, nalipa mafundi ujenzi, nafanya kila kitu. Kwa hiyo siwezi kushindana na mtu ambaye uelewa wake umefikia hapo. Umeshanielewa?
Who is he? Mimi nataka nihakikishie mbele ya mahakama wakati nachukua hizo milioni 2 wapi na Makonda alinipa wapi na yeye ameonaje? Akishindwa basi ndo kashindwa.
Okay.
Kashindwa.
Niliomba msamaha
Juu ya ile kauli ambayo umezungumza.
juu ya kauli zote kwa pamoja. Umeshanielewa? Kwa kuwa hii kitu inaweza kawa labda iko sehemu fulani hivi, kuna watu wanataka nao wapitie hapo hapo ili wafanikiwe katika kazi zao. Huwezi kupitia kufanya kitu fulani upate kiki kwa vitu ambavyo havina manufaa kwa Watanzania.
Kwa nini amenizungumzia mimi? Mimi amenidhalilisha. Yaani ya kwanza mimi nataka afike mbele ya mahakama athibitishe mimi nimechukua milioni 2 kutoka kwa Mheshimiwa Makonda. Yes, alisema, amesema vile. Ahakikishe sasa mbele ya mahakama.
Uko tayari kusimama mahakamani na yeye anasema anakupeleka mahakamani?
Sijamsikia, nasikia tu romance, lakini ni vyombo vya sheria ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya sheria. Kama yeye ameliona hilo, huyu bwana mdogo kama ameliona hilo, maana mimi namuita bwana mdogo kwa sababu bado sana. Kama ameliona hilo basi niko tayari. Lakini sihitaji kufika huko, na natumia nafasi hii tena kumwambia kwa yeye mwenyewe huko alipo, kama nilimkwaza kwa maneno yale ya mama, samani, mimi ni binadamu na binadamu hawezi kufanya yote mazuri, na panya huyu anaomba msamaha kwa paka. Kwa hiyo naomba msamaha ndugu yangu paka, samahani sana kwa yote niliyokufanyia. Mimi ni binadamu na ninapenda uendelee kuwa ukiliona gari langu unalikimbiza japo 10,000 5,000, napenda sana. Kwa hiyo naomba msamaha, panya ameomba msamaha.
Sawa.
Kuita sukari, sugar, with sweet love. Mtoto kimwari, vinjari, nikupe love. Me tanko party, people feel I'm kingpin. Shake your booty till I la ding ding. Then and then till la ding ding. Till I la ding ding. Kama mziki umerudi.
City in the house. Umenipa sura ya hela, najisikia huru free kama Mandela, chaguo sahihi kujitela confidence.
Kuelekea ile siku ya wanawake duniani ambayo itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu huu hapa 2017. Bwana, tumezungumzia na malkia wa taarabu nchini Tanzania, ambapo naweza nikasema ni Afrika Mashariki kwa sababu sijaona yani.
True that, true that, true that.
Au tumezungumza naye na ameenda kusema kwamba wanawake wathaminiwe.
Of course.
Yeye ndo hicho ndio kilio chake kwa wanawake na ile siku ya tarehe 8 mwezi huu hapa mwaka huu huu 2017.
Ni mchambe masela, ni mchambe. Kausha. Mume usiku mwita na wala sikumtafuta, kaniona naita na mvuto ndio akanasa. Nasema ni mchambe masela, ni mchambe. Kausha. Ni mchambe masela, ni mchambe. Kausha. Bwana anasema ndio kila nalomwambia.
Mimi napenda kuambia watu wote kuwa wanawake sisi ni thamani yetu ni kubwa sana. Kwanza thamani yetu kubwa kama ni mama, kama ni wake katika nyumba, kama ni wamiliki wakubwa katika nyumba.
Nyumba yoyote haiwi na furaha bila mwanamke, na nyumba yoyote mwanamke akiwa yuko imara, basi na nyumba inakuwa imara. Kwa hiyo wanawake sisi mtuthamini na mtupe nguvu, mtusaidie kwa kila hali, na vile vile tunaomba haki zetu, tunaomba manyanyaso jinsi ya wanawake yaondoke, maana wanaume wengi wako wanawanyanyasa sana wanawake. Na wanawake nawaomba muwe na bidii ya kusoma, kujiendeleza ili msizidi kunyanyasika, kwa sababu ukiwa na elimu yako huwezi kunyanyasika. Unafanya kazi kwa bidii, unajua kama uwezo nao wa kufanya kazi na nguvu zako, fanya kazi, fanya miradi, uza biashara ndogo ndogo. Sio lazima uwe tajiri sana, biashara ndogo ndogo mpaka utafika kwenye malengo yako. Kwa hiyo wanawake tujipe fursa, wewe sisi wenyewe, sio tuwezeshwe, tunajiweza sisi wenyewe. Sisi wenyewe tuna uwezo wa nguvu na kila kitu. Tunaweza kufanya kazi zote hata wanazofanya wanaume, isipokuwa zile zilizoumbwa na Mwenyezi Mungu ambazo ni za wanaume peke yao. Kwa hiyo mimi naomba wanawake thamani yetu, tupate haki zetu, tuwe wasimamizi kwenye mirathi yetu, tusinyanyaswe, tusidhulumiwe katika haki zetu.
Moyo wake umwenda mbio, jina lako nikimtajia, kwangu hakupenda makalio, amekipenda kifua.
Wajanja tuko bize, tunafanya mishemishe, ole yako ulochelewa konda kakushusha Chalinze, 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 konda kakushusha Chalinze.
Yes, kuna video clip ambayo inasambaa right now online, si ndio? Inamuonyesha mtu ambaye anasadikika kuwa ni Harmorapa akimbusu Jike Shupa. Na Jike Shupa mwenyewe akienjoy hilo busu na issue zingine kaa hizo.
Yes. Kabisa amelegea kabisa yani.
So we give a shout out kwa Harmorapa kukamata bebe kali kama Jike Shupa nini, video queen maarufu Bongo na issue zingine kaa hizo.
Yeah.
So leo kwenye Cheche tuko na nani?
Che che. Tuko na Jike Shupa, Jike Shupavu.
Jike Shupa anaishi vipi na watu wake mtaani kwake huko? Analipa madeni yake au anakopa kopa sana?
Alafu Jike Shupa anaonekana ni mkali ukimzingua tu kidogo.
Okay. Nasikia Jike Shupa akopa sana. But anyway, tunaye kwenye Cheche leo, tutazungumza na watu ambao wanaishi maeneo yake pale. Vipi ukopaji?
Chanja chale mwili mzima, nisimkumbuke hata jina, yule hasidi gaidi wa moyo wangu. Haya mapenzi basi nimeyavulia shati, kupendwa ni ajira na mimi sina vyeti. Haya mapenzi basi nimeyavulia shati.
Jike Shupa yani mama yetu wa mjini. Mama yetu wa mjini, dada yetu yuko pisi sana, tunaishi naye yani kama tunavyoishi na watu wengine. Tunajua bwana binadamu kuwa na mapungufu kawaida. Hamna binadamu alokamilika nini. Tunajua tunaishi na dada yetu, yani tunaishi peace kwa mimi yani. Upande wangu naishi naye vizuri.
Huyu dada aliocheza Jike Shupa, dada mzuri ndio. Katika nyimbo zake japokuwa ndio sijaziona mara kwa mara, lakini ni anacheza vizuri, ila naomba tu aongeze bidii kwa hilo.
Nasikia tu anakaa hapa mtaani, lakini sijawahi kumuona na wala sijui tabia zake kama ana tabia mbaya au nzuri.
Katika maisha yake ya kawaida, yani ambacho abadilishe sana, asipende ndani kwake kujaza sana ingesa, yani kinakuwa kama mwenyewe kinamharibia, yani hawezi kupata maendeleo, kwa sababu ukikaa ndani na maisha kwani inakuwa kama vile wewe unawafuga. Kwa hiyo yani hata mwisho wa siku mwenyewe huwezi kufanikiwa katika mambo yako. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho natakiwa aepukane nao hao watu.
Labda tuseme company. Kuna kampani fulani zinakuwepo tofauti. Yani ikiwa nazungumzia kampani nazungumzia marafiki. Kuna marafiki fulani yani wanakuwepo sio watu wazuri kwake.
Kwa sababu sasa hivi ni ashakuwa star. Ya kwa hiyo achane na mabifu bifu ya watu hivi na hivi, kwa sababu sasa hivi ashakuwa mtu mkubwa, anatambulika kwenye media zote. Yani kwa namshauri hivyo.
Hata kama atakuwa na marafiki ni hao ambao ni wangesi, lakini asipende kuwakaribisha mpaka nyumbani kiasi cha kwamba kuweza kukaa nao, yani kabisa kuweka nao story, yani kulala kufanya pale ndo makazi, yani tu labda wao wanakuja wanamwangalia afu wanaondoka.
Cha kumshauri yani awe makini tu.
Oh my God. Pia sana sana kwa Timeless Salon jamani, kila siku waga wananipa muonekano fulani hivi mzuri kabisa. Ukitaka tu kupendeza, ukitaka mambo ya massage, manicure, pedicure, kila kitu utakuta pande za Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia sio kesi kwa follow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat. Sishikiki. Kote huko wanapatikana kwa jina moja tu la Timeless TZ. Sema tena sishikiki.
Yeah, shikiki.
Ah, sema tena.
Shikeke babe. Ah, nimesema vizuri.
Una
Shikeki. Unaweka swaga. Kama wewe usema vitu.
hivyo kweli?
Mimi naitwa Sam Misago.
Sijaelewa.
Suzy kwa wapi?
Mimi hapa, mimi naitwa Suzy Sam Shishishiki.
Ah, yeah. Suzy Bernard.
Suzy Brand baby.
Mtoto amazing.
Suzy Brand baby.
Yeah.
Suzy Brand.
Mnyamwezi.
Mwezi.
Eh?
Nasema tena.
Mnyamwezi.
Sema shishi.
Shikeki.
Hey, ni aje, it's Blue Monday baby. Karibu tena kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Bwana hapa anaitwa Peter Herbert akiwa pande za Sinza, Dar es Salaam. Anasalimia baba yake Herbert Sembe, mama yake Teresia Herbert, wote wakiwa Mkinga, Tanga. Dada yake anaitwa Monica Herbert akiwa I-City Arusha baby. Kaka yake anaitwa Wale Sembe na mjomba wake Teddy Boniface, wote wakiwa pande za Mkinga, Tanga. Huyu mwingine anaitwa Judith Alam Milanzi akiwa Mikocheni, Dar es Salaam, anapenda kuwasalimia. Anapenda Hello 5 iende familia yake yote, bibi yake, mama yake akiwa pande za Mikocheni, mama yake mkubwa pia Pendo akiwa pande za Zanzibar. ENewz ni bonge la kipindi, kamalizia kwa kusema hivyo. Pia mwingine ameanza na Hello 5 anaitwa Mustafa Muhammad kutoka pande za Sinza Bamaga, anampa hai mdogo Mashal Hassan, dada Zufa Shaubu Kidao Muhammad, mama yake kipenzi Moza Hassan, mwisho kwa Tunda Kadago, hao wote wakiwa pande za Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Kamalizia kwa kusema Hello 5. Wewe pia unaweza kutuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kideo chako. Kumbuka vigezo na masharti kuzingatiwa. Bwana, mimi naitwa Suzy. Bye bye.